Yes, yo bwana, hii hapa ni nyingine tena kutoka upande mzima wa Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana Bakhresa anazidi kufanya mambo makubwa kwelikweli katika game hili la mziki wa Bongo Flava, na ni mwanamuziki ambaye amekuwa akizungumziwa sana sana katika mitandao hii ya kijamii. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa hapa, na ni muda ametufikia muda sio mrefu hapa studio, ikienda kuonesha uwazi kabisa kwamba kuna kitu kikubwa ambacho mtu mzima Konde Boy bwana amekifanya katika mtandao wake ule wa Instagram, kwenda katika jamii nzima ya Kitanzania. Bwana, unapoona hiyo picha mbele yako ni kwamba Harmonize hapa yuko na babake mzazi na yuko na mamake mzazi. Yaani upande wa kulia ni babake mzazi na upande wa kushoto ni mama yake mzazi. Sasa bwana, kuna jambo kubwa kubwa kuliko ambao siku ya leo nilifanya katika upande mzima wa Instagram na katika maisha halisi ya mtu mzima Konde Boy na familia yake hiyo hapo ambayo unaona katika picha hiyo ambayo nimekuwekea hapo mbele, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba ni jambo ambalo watu wengi wamefurahia kuliona baada ya mtu mzima Konde Boy kufanya jambo hilo siku ya jana katika mida ya jioni. Sasa bwana, ni kwamba tunafahamu kwamba watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akitumia gharama kubwa kwa ajili ya Kajala Frida. Tunafahamu kwamba alitumia maua alimtumia maua Kajala Frida, pia vile vile alimwekea bango kubwa katika maeneo ya Kinondoni Manyanya, takriban pesa za Tanzania milioni 12, na pia vile vile alinunua magari mawili ya Range Rover Sport takriban milioni mia mia kila gari moja. Sasa watu wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti kwamba inawezekana vipi mapenzi yamekuwa na nguvu kwelikweli kuliko mapenzi ya wazazi wako. Yaani Harmonize amekuwa akimpenda kwelikweli Kajala Masanja kuliko hata wazazi wake ambao wamemleta hapa duniani. Watu wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti, na pia vile vile watu wamekuwa wakitaka kuona wazi kabisa kwamba vitu ambavyo amefanya kwa Kajala Frida basi vile vile alifanya kwa wazazi wake ambaye ni baba yake na mama yake mzazi ambao wamemleta hapa duniani. Sasa bwana, kuna ujumbe hapa, na huu ni ujumbe mkubwa kwelikweli ambao mtu mzima Konde Boy amepost katika page yake nzima ya Instagram, ikienda kuonyesha uwazi kabisa kwamba anajaribu kuwaweka sawa mashabiki wake, na pia vile vile anajaribu kuwaweka sawa pia vile vile watu wa karibu yake, nazungumzia baba na mama yake mzazi, mama wa Harmonize. Unaona kuna ujumbe hapa ameandika katika page yake nzima ya Instagram siku hii ya leo. Ngoja nikusomee hapa, twende haraka haraka tukasome ujumbe huu hapa. Ameandika hivi: Mama Konde Boy hakunaga gari anayoipenda zaidi ya Harrier. Usikute enzi za ujana wake kuna mtu alimtesa kisa gari hii, ndio maana ataki gari nyingine. Haya mama, here we go. Mwanao nimerudi Kenya, mihangaikoni, changamoto za hapa na pale, mara kuitwa polisi, kurushiwa maji kwa makosa ya watu wengine wenye tamaa, ila finally sikurudi mikono mitupu, nimekuongezea hii nyingine. Mama Konde Boy akamalizia pale na emoji za makopa kopa. Bwana, ni kwamba mtu mzima Konde Boy bwana amenunua gari nyingine. Gari hii ni ya aina ya Harrier. Bwana, hii ni Harrier nyeusi ambayo mtu mzima Konde Boy amenunua siku ile ya juzi na kumkabidhi mama yake kipenzi baada ya kuwapatia gari mbili, yani baba yake na mama yake kuwapatia gari aina ya Harrier kipindi kile, lakini leo hii pia amekuja kuwapa tena gari nyingine aina ya Range, lakini hii ni gari pekee mahususi kwa ajili ya mama yake mzazi, sio baba yake, ni kwa ajili tu ya mama yake. Baba yake bwana yeye amelizika na ile gari moja ya Harrier nyeupe, hivyo basi mama Konde Boy ndio ametaka gari nyingine ya Harrier. Hivyo basi mama Konde Boy ana gari mbili na baba Konde Boy ana gari moja. Zote hizi ni Harrier, lakini pia vile mapenzi yamekuwa na nguvu, mapenzi ya mahusiano ya kimapenzi, na ndio maana pia vile vile Kajala Masanja ameweza kununuliwa gari pia mbili aina za Range Rover Sport, moja nyeupe na moja nyeusi. Bwana, yote haya ni mapenzi ambayo mtu mzima Konde Boy anayafanya katika familia yake na pia vile kwa watu ambao wanawapenda katika dunia hii ya sasa hivi. Baadaye mambo ni moto kweli. Hivyo basi ukiwa kama mdau, dondosha comment yako, tuambie unatoa maoni gani kuhusu swala hili ambalo limekuwa likitrend kweli kweli baada ya watu kumsakama Harmonize kwamba anaonyesha mapenzi ya dhati kwa Kajala Frida badala ya kuonyesha mapenzi ya dhati kwa wazazi wake ambaye ni baba na mama yake ambao wamemleta hapa duniani. Dondosha comment yako, tuambie unatoa maoni gani baada ya Harmonize kumnunulia gari mama yake mzazi aina ya Harrier nyeusi. Na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina naitwa Eli Chapo. Next time tutaonana. Peace. Bye bye.